Muziki huu. So ndio sababu mimi naamini katika muziki wangu wowote gitaa haitakosa kusikizwa, lazima, lazima.
Lazima upige gitaa. Kwa sasa unajua tuna kizazi kipya, tuna kizazi cha zamani, lakini nikiangalia mtindo wako ni mtindo tofauti. Siwezi sema ni gospel na siwezi sema ni secular. Je, mbona ukaamua kukuja na mtindo huu? Maana tukiangalia wimbo kama Ulevi ni gospel, inahubiri neno, lakini mwisho wa siku tujasikia Yesu akitajwa, tujasikia mchawi akitajwa. Je, mtindo huu mbona ukafikiria kuja na mtindo kama huu?
Basi kwa sababu ya mimi kuja na mtindo kama huu, kwa kweli muziki watu walikuwa wanaamini zamani ya kwamba mpaka iwe ni kwaya ndio waamini ya kwamba ni gospel, lakini siku hizi si hivyo. Siku hizi ni kwamba mimi mwenyewe nimeokoka. Mimi ile ujumbe yoyote mimi naweza kutoa saa hii, nikikutolea ujumbe yoyote nikwambia wacha hii, wacha hii, hiyo ni gospel, ninatangaza ya Mungu kwa sababu mimi mwenyewe nimeokoka.
Ni kweli.
So mahali ujumbe inatoka hapo, ndio sababu unasikia wimbo kama Ulevi huo niliuweka kabisa kwa kushauri vijana, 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 ikakuja mwisho ikashauri wazazi ya kwamba tuwalee watoto kulingana na maadili ya neno la Mungu.
Kwa hivyo tunaweza categorize nyimbo zako kama nyimbo za mashauri.
Kabisa, lakini ni gospel.
Ni gospel.
Gospel hapo kwa hema ya gospel stop.
Tujasikia Yesu Yesu maraika, tujasikia Yes.
Sasa ukirudi enda pale mwisho katika hiyo wimbo ya Ulevi, utasikia tuwalee watoto wetu kulingana na maneno la Mungu, neno la Mungu.
Neno la Mungu. Yes.
Unaweza sikiza ile ujumbe kuanzia juu, lakini hebu sikiza ile ya mwisho sasa.
Yes.
Itakuwa inakwambia tulee watoto kulingana na
Na kupata vizuri sana, na kupata vizuri sana, maana hata Yesu Kristo mwenyewe kuna wakati alikuwa anatumia parable sana, eh? Kwa hivyo tuseme, wewe unajua anasema palipo wazee misemo ni mingi.
hapo sasa. Hapakosi hapaharibiki. Na msemo lazima hiyo.
Yes, na palipo na wazee paharibiki jambo. Basi siku ya leo ndani ya kipindi cha Omushenye Kenya jambo haliwezi haribika, maana tupo naye Wycliffe Wasira. Tunapoangalia Wycliffe Wasira, kuna mtu anaitwa Joseph Wasira Omundu Mulusi. Je, nyinyi ni mandugu ama ni kuiba jina uliamua kuiba?
Basi ili jina Wasira ukilisikiza, jua ya kwamba huyu ndio kigogo mwenyewe mwenye alizaa hii watu.
Yes.
Yeye Shisia Mundu Mlosi ndiye ananifuata mimi mgongoni kabisa, tumbo moja, ndugu yake.
Sasa wewe ni ndugu yake mkubwa.
Yes.
Na by any chance mshaika chini hivi ukafikiria kwamba mpige collab na ndugu, ama kuna hii maneno, wacha tu nimalize. Kuna hii maneno ya watu kutoka Uluyani hawatakiani sana, especially mandugu. Je, mshaifikiria kupiga collab?
Basi wacha nikwambie ukweli ya kwamba katika huu muziki yeye alipotokelezea, tulianza kwa pamoja, tukajifunza hata gitaa kwa pamoja, lakini kila mtu alishika ruti yake.
Aha, kila mtu alishika njia yake.
Mimi nilikuja nikashika ruti ya live music, eh?
Aha.
Live kwa makanisa, piga live live. So yeye alikuja na akashika hiyo route na akabahatika pale akarekodi ile wimbo na ikahit. Sasa yeye alitangulia kuingia studio kurekodi na wimbo yake na ikahit, akafanya vizuri kabla mimi nifanye nini. So
Mshaifikiria siku moja kama mandugu mmemaliza sasa, mmekutana kwa familia miti ukasema papa shuko kwa muziki kuno?
mimi nakwambia sasa, wewe ngoja ile vitu utakuja kusikia.
Aha.
Iko kitu itakuja kupigwa hapo moja kama mandugu na waje sasa kama mandugu, kama mandugu sasa paka na watoto,
Aha. Unasema kwamba round 1 itakuwa mandugu mpaka na watoto, mambo matamu zaidi.
na watoto ndani. Kuja
Kipindi Halua Zaidi, kipindi ya Omushenye Kenya. Je, unatazama ukiwa wapi? Unatazama ukiwa maeneo yapi? 0722433427 ndizo nambari zetu ndani ya studio. Tupo naye Wycliffe Amanya Wasira aka Vasco nani?
Vascobare.
Vascobare yupo ndani ya studio anatueleza tu mengi kuhusiana na safari yake ya muziki. Lakini tukiongelea safari yake ya muziki, je, safari yake ya muziki imekuwa namna gani ama imekuwa vipi kama wewe kama msanii?
Safari ya muziki imekuwa mrefu, si mchezo, iko na panda shuka nyingi sana, sababu vile nimekuambia, nikiwa shule nilipoenda studio tukaimba nyimbo za kwaya hivyo.
Aha.
Nilirudi nyumbani nikakaa mwaka wa 1992 ulikuwa mwaka wa kwanza nilipokuwa kwa kanisa, tukaenda kurekodi na tulikuja hapa mpaka studio ya Baptist iko karibu Kasarani pale, tukarekodi nyimbo za kwaya. Hapo sijaguza gitaa.
Ndio.
Kutoka hapo 93 ndio gitaa ililetwa kwa kanisa, tukaanza sasa sisi wote kujifunza gitaa gitaa, na wale walimu walikuwa pale wakaona nyewe hao watu wanaweza, wakatushika, na ndio gitaa ililipuka hapo, tukaanza sasa kupiga gitaa.
Gita.
So mimi nimekuwa napanda shuka nyingi sana.
So nilipokuwa hapo nikapiga kanisa mpaka na 2003 ndio nikaitwa, wajamaa kanikujia, wakaona wajamaa anaweza kusaidia mahali kwa bandi. Nikaingia kwa bandi ya Mazembe, ilianzishwa na yule mzee mwenye alikuwa Super Mazembe, alianzisha bandi yake ikaitwa Mazembe Academia Mkongo, inaitwa Loboko.
Umepiga naye.
Huyo sasa ndiye aliniingiza mara ya kwanza kabisa, nikaingia kwa bandi yake, yakanilea hivyo mpaka sasa nikaanza kupiga hata solo kila kitu. Sasa hii sasa ndio mpaka mahali nimefika hapa ni hivyo. Na vile vile nilikuwa katika hiyo mwaka ndio nilijiunga na Prison Choir. Prison Choir nikawa mimi napiga gitaa, haya kama spidi naimba. So tukaendelea hivyo mpaka mwaka wa 2015 nikaweza kuajiriwa rasmi. So mimi niko na bendi ya magereza kule sasa
Kwa hivyo tuseme kwa sasa wewe umeajiriwa kama mpigaji bendi kwenye prison.
Kwenye prison.
Sasa unawatumbuiza wafungwa, maaskari ama nani unawatumbuiza pale kwenye prison?
Na sasa hapo kwenye prison tunafanya kazi zote. Hivi sasa ukiwa na harusi yako, ukikuja pale kwetu college umesema kwamba nataka bandi yenyu kuja ina entertain, tunakuja.
Ngoja kwanza. Sasa wale watu ambao wanakuja ku entertain ni kina nani? Maana inaitwa prison. Inaitwa vipi hiyo band?
Ni prison dance band.
Unajua sasa unapoita prison dance band, tunaweka zile quotes, hawa ni watu waliofungwa ama prison band ni nini?
Watu wanafikiria ni wafungwa wale.
Ama tuongelee hapo prison band ni nini?
Basi prison band ni band ambayo inaongozwa na maaskari na wenyewe ndio wana perform. Maaskari wale askari jela. Wale.